He is a wonderful and faithful God. Tunamshukuru kwa sababu ya mchana wa leo, amekuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Nataka kunena neno la Bwana, nataka tuende katika kitabu cha Daniel. Na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ngoma kwĩgũrũkia. Bwana atukuzwe. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie ona ciegũrũkia no ũgũkinya kũrĩa ũthiaga. Praise the name of the Lord. Ona ciegũrũkia no ũgũkinya kũrĩa ũthiaga. Amen. Kuna wakati katika maisha shetani huangalia your destiny. There is time katika maisha shetani huangalia kesho yako. Kuna wakati katika maisha shetani huangalia utakuwa nani siku zijazo, na akishaelewa wewe ni nani, anaanza vita, anajigurukia ili usifanyike kile ambacho Mungu anataka ufanyike. Praise the name of the Lord. Lakini siku ya leo ninayo habari njema kwako. Onegũrũkia kũrĩa Ngai agũtwaraga no ũgũkinya. Praise the name of the Lord. Hata apate uwazimu, hata alete mapepo yake, hata akupige na magonjwa, utapona na safari itaendelea. Praise the name of the Lord. Pe Yesu makofi mazuri. Shetani alielewa kuna mbegu na kuna mtu ambaye anakuja duniani na anaitwa Moses. Bible inasema ya kwamba wakati huo naye mfalme aliyekuweko akasema ya kwamba watoto wote wa Waebrania wauliwe, vijana, na akasema ya kwamba wamama wagojewe wakienda tu kupata watoto, kwa maana wale walikuwa ni wakunga wao ama wale walikuwa na wasaidia wakizaa watoto walikuwa ni wa kabila hiyo ya Misri. Praise the name of the Lord. Wakaambiwa mkiona tu ni kijana mnanyonga, kabla mama hajajisikia mnakanyonga, mnakaua. Praise the name of the Lord. Lakini hawa watoto wote wanauliwa kwa nini? Maana shetani ameelewa kwa kipindi hiki kuna mtoto atakayezaliwa atakayekuja kuwa faida na atakayekuja kukomboa Israeli. Praise the name of the Lord. Ngoma akigurukia akajua kile nitafanya ili nimalize hiyo mbegu. Mwathani arogocwo. Haijalishi vile shetani amejigurukia. Praise the name of the Lord. Mungu anakujua vyema na Mungu anajua utakuwa nani, na Mungu yule ambaye alikuweka kwa tumbo ya mama yako. Praise the name of the Lord. Bible inasema atakulinda, atakulinda. Na Bible inasema alianzisha kazi njema ndani yako ataimalizia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo niko hapa nikutie nguvu siku ya leo, nikwambie haijalishi vile amejigurukia in your life. Hallelujah. Hebu geukia mwenzako muulize, unaona shetani namna gani siku hizi? Muulize mambo yako yamekaa namna gani? Ni unaona tegũrũkĩtie handũ? Muulize unaona kama amejipatia wazimu mahali? Mutiaranĩrie wapendwa. Ndũri ũcio ũngĩ nĩ ũrona tegũrũkĩtie we. Mwathani arogocwo. There is time unaweza angalia hata ndani ya familia. Warora maũndũ wone magũkũ nĩ kwĩgũrũkia kwa ngoma. Gũkũ nĩ kwĩgũrũkia. Yaani yale mambo unapitia unaona kweli kabisa hii si normal. Praise the name of the Lord. Hii si normal. Kwĩ hĩndĩ shaitani ĩgũrũkagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre nĩgetha atuonie we are going nowhere. But hata kama amejigũrũkia, mwambie shetani naijua njia. Amen. Njia ni Yesu na ndiye ukweli na uzima. Praise the name of the Lord. Na kwa maana unaijua njia, my friend, lazima utafika. Kama unaijua njia, inua mkono, sema yes. Praise the name of the Lord. Kanaweza kakaleta giza, kanaweza kakaweka barriers, lakini tunajua njia. Na hii njia ambayo tunajua, Bible inasema hakuna atakayeweza kusimama mbele yetu. Kwa hivyo tukianza safari ni mpaka mwisho. Bwana apewe sifa.
Ũguo rĩ, mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, Saitani nĩ egũrũkagia. Amen. Watoto waliuliwa wa vijana, lakini Mungu ali make sure ya kwamba Musa amemuhifadhi. Ndio maana Mungu amekuhifadhi. Ndio maana korona haikukupeleka mahali. Haleluya! Ndio maana yale matatizo yote na shida zote umepitia bado uko hai. Ndio maana umeenda mazishi ya wengine na wewe bado uko hai. Haleluya! Ampe Yesu makofi mazuri. Amen. Praise the name of the Lord. Mungu wetu ni mwaminifu. Bible inasema katika kitabu cha Psalms 91, ni 91, yeah. Inasema ya kwamba wataanguka pande hii 1,000, pande ile nyingine waanguke na wakufe watu 10,000, lakini wewe hakuna ubaya utakao kukaribia. Praise the name of the Lord. Maana Mungu anasema mimi niko pamoja na wewe. My friend, Mungu ako pamoja na wewe. Ndio maana umefika hapa, na ndio maana utaiona kesho, na ndio maana utaendelea kabisa na utafanikiwa in your life. Pe Yesu makofi mazuri. Amen. Wewe ni mbegu ya Mungu. Ingĩhungurĩra mĩkuru ĩrĩ na nduma ta ya gĩkuũ, kana mũiyũro-inĩ wa maĩ, Ngai aroige hamwe na niĩ. Amen. Ushaisikia huo wimbo? Ingĩhungurĩra mĩkuru ĩrĩ na nduma ta ya gĩkuũ, kana mũiyũro-inĩ wa maĩ, Ngai aroige hamwe na niĩ. Mbeũ ya Ngai ndĩũraga, kũgĩgwa mbaa ndĩaga. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, kũngĩgwa mbaa tondũ nĩwe wĩrĩithagĩria. Hebu geukia mwenzako, hata kama haelewi hii lugha, muite mbegu ya Ngai. Muite tena. Sasa muite mbegu ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi nataka nitangaze katika familia yako, wewe ni mbegu ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hakuna jambo litakalo kuweza, maana mbegu ya Mungu lazima iwekwe chini. Amen. Praise the name of the Lord. Na inawezekana ndio maana hawakuwa wanakuona, maana wewe ni mbegu, na mbegu lazima iwekwe chini. Ikiwekwa chini haionekani. No rĩrĩ, matigire matũthika, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbegũ, tĩri watu na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbegũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩoraga, mbeũ ya Ngai ndĩcina,
Nagwo nĩ heho
mbeũ ya Ngai ĩtũragio no matigire matũthika,
Ngai nĩguo tũuke
makĩriganĩrwo atĩ twarĩ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbegũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho.
Mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
Amen. Mtu yeyote anajua ni mbegu ya Mungu aseme haleluya. Sema ndio maana niko. Praise the name of the Lord. Sasa wakati ambao si nikufundishe kidogo tu kuhusu hii mbegu. Wakati ambao mbegu imewekwa chini na imemea, si ni lazima igojee wakati wa kupanda, wakati wa kukua mpaka ianze kutoa matunda. Praise the name of the Lord. Unajua wakati huu wote wa kupandwa, kugojea mvua, kupanda na kutoa maua na kutoa matunda, huo ndio wakati ambao watu hutudharau, maana hakuna chochote kinaonekana. Pia watu hawaelewi matunda tutakayoyazaa.
Praise the name of the Lord. Lakini wakati ukifika, praise the name of the Lord, maua yanatoka. Na on Thursday tuliongea juu ya maua na tukasema ya kwamba tuliangalia wimbo wa Suleimani, Songs of Songs. Tulienda 2 and verse number 15. Tukaambia Mungu tukamatie tubweha. Amen. Tunaoharibu maua yetu, mizabibu yetu. Kwa hivyo, praise the name of the Lord. Hallelujah. Ninataka nitangaze na niseme ya kwamba mwaka huu lazima mti wako utatoa matunda. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Lazima ijulikane wewe ni nani. Watu hawakujui, watu hawakuelewi, but watakuja kuelewa wewe ni nani. Hiyo kile mbegu ya Ngai. Na mbegu haitakaa ikiwa mbegu, lazima itoe matunda. Praise the name of the Lord. Nikupe ushuhuda alafu tuendelee. Nakwambianga ukiona nimesoma Bible ujue tumemaliza. Mwathani arogocwo. Sasa nimeanza mahubiri, nimeenda. Amen. Na tulianza na nini? Ngoma ona ngĩgũrũkia. Ndangĩrũgamia mpango wa Ngai in your life. Praise the name of the Lord. Kiaria anataka kunichokoza, anajua nimeimba wimbo kama huo. Amen. Niimbe kidogo. Saitani ona ngĩgũrũkia ndũngĩrũgamia mpango wa Ngai wakwa mũtũrĩre-inĩ wa. Saitani ona ngĩgũrũkia ndũngĩrũgamia mpango wa Ngai wakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndonaga irĩma, ndonaga nduma, kĩingĩirĩkanĩirwo ĩrĩkanĩire na niĩ. Ndonaga nduma, ndonaga irĩma, kĩingĩirĩkanĩirwo irĩkanĩire na niĩ. Hiyo hata soma huijui. Praise the name of the Lord. Watu wanajua tu magongona. Thũ ciakwa nĩ njũĩ mwanaruta magongona, mũgĩthe ngoro yakwa mũkĩenda yoteke. Ciakwa nĩ njũĩ mwanaruta magongona, mũgĩthe ngoro yakwa mũkĩenda yoteke. Na magongona mothe mũrutĩte kwa ngoma, ndoya maroaragana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazareth, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazareth. Hiyo ndio watu wengi wanajua, lakini nimeimba zingine nyingi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka nikwambie, shaitani onegurukia. Amen. Hebu geukia mwenzako, mwambie mayangai, mwambie mayangai hatasimamisha mpango wa Mungu maishani mwako. Hebu mwambie tena, mwambie mayangai hawezi simamisha mpango wa Mungu. Mwambie hata kwa watoto wako. Mwambie mayangai onegurukia hatasimamisha mpango wa Mungu maishani mwako kwa jina la Yesu. Mpe Mungu sifa na utukufu, shangwe na vigelegele. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo the year 2023 lazima ujulikane wewe ni mtu wa aina gani. Bwana atukuzwe. Unajua watu hawajawahi kuoja wajue wewe ni mtu wa aina gani. Ndio maana wengine wanacheza na wewe. Praise the name of the Lord. Mimi nimezaliwa katika familia ya dini ya Catholic. Na mimi Rosary na whatever ninazijua zote. Niliwaambia kwamba kile kilinifanya nitoke Catholic, nilisema hii inaitwa Kilila ili nibatizwe, na father wetu alikuwa msungu. Na kama vile tunaonyeshwa, unajua kwa Wacatholic kuna picha za Yesu. Mshawaiona Yesu mblack? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati nilikuwa naona father, nilikuwa naona Yesu. Kwa hivyo nilisema Kirira na nikasema ya kwamba wakati nitaenda kupewa sakramenti nitaoja vidole ya father ili nisikie Yesu ana testi namna gani. Ta imagine uria nderutagiria we kuga kirira Ngai nĩ aigana, Ngai nĩ atatũ. Mwathani arogocwo. Nilijitolea sana Ili nifike hii kiwango, Father akikuja kutupatia sakramenti, mi hata sikuwa hasana na haja na sakramenti, vidore. Amen. Ya Father, maana alikuwa msungu. Hiyo ndio ilikuwa nini goru yangu. Wakati nilimaliza Kirira, tukaenda sasa siku ya kujaribiwa ndio tubatizwe kesho yake. Nikaambiwa ya kwamba mimi sitabatizwa, maana mama yangu hakuwa anatoa zile pesa zinatolewangwa. Amen. Na wazazi na ndiũĩ kana getagwo karĩko kana getagwo atĩa, mbeca icio rĩu mami ndarutaga. Sasa nikaambiwa sitabatizwa. Hiyo ndio ilinikwaza mpaka nikatoka Catholic nginya ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Maana walinizuilia kuonja vidole ya Father. Bwana atukuzwe. Sasa nikiwa huko, wakati ambao nilitoka huko na nikaokoka, nikaanza maombi. I remember nilikuwa ninaomba, alafu mama yangu anakuja. Nauliza, Mûirûrî, kwa nini mnaombanga hii maombi kama wanafiki? Mnaomba na sauti kubwa, kila mtu anaelewa vile mnaomba. Si Bible inasema katika Mathayo, ukitaka kuomba ingia kwa nyumba yako ya siri, omba Mungu aliye sirini na atakujibu kwa uwazi. Lakini mama hakuwa amesoma kitabu ya Mitume 2. Wakati mitume walijazwa na Roho, Bible inasema waliomba, watu wakasikia wakiwa kijijini, wakaja kuangalia. Watu 3,500. Hebu imagine mahali sauti inaenda mpaka inafikia watu 3,500. Ilikuwa inafika wapi? Si ilikuwa inaenda mbali. Maana saa hii hata tukianza kupaza sauti hapa, ninaamini watu wale wanaweza kuja, hawawezi kuwa grupu kama hiyo. Lakini mitume walishout. Mama hakuwa amesoma hapo, alisoma Mathayo tu na akakaa hapo. Hebu ambia mwenzako, songa songa hapo unafikisha. Mwambie hapo mbele kuna maneno ingine. Praise the name of the Lord. Sasa wapendwa, tukiwa tu hivyo mamangu ananiambia hivyo, alafu ananidhirikia sana kwa sababu ya hiyo maombi, kurukaruka, tunaenda kesha, tunalala bila kunini, tunakaa bila kulala, whatever, kwenda ushirika, hiyo yote. Haya, mama akaenda kwa shamba one day. Alikuwa ameenda kulima. Alipoenda kuchimba, akatoa kachupa. Kale kachupa kalikuwa na nyasi, kalikuwa na nywele, kalikuwa na vitu zingine. Mama tu kutoa hiyo chupa hivi akaparalyze. Halo? Na akawa hawezi kutembea tena, hawezi lolote, anabebwa na watu, anapelekwa kwa nyumba, anatolewa nje. Kanipigia simu akaniambia, Mûirûrî, njooni munifungue, maana nina uchungu mkali sana, niende nikampumzike. Akaniambia, Mûirûrî, nimewalea na shida nyingi sana, lakini uchungu huu siwezi stahimili. Bwana atukuzwe. Nikatoka, nilikuwa tu hapa Nairobi, nilikuwa nimeajiriwa Parunda, nikaenda Njishagi, nikampata kweli kabisa alikuwa na uchungu huyo mama. Praise the name of the Lord. Kaenda, nilimpata kwa kitanda yake. Wakati huo mama hawakuwa wamekuja kumtoa nje, nilimpata tu hapo. Kamwambia mama, ati unasemaje? Akaniambia nifungueni niende nikapumzike. Praise the name of the Lord. Kamwambia mama, umetulea na shida nyingi sana, na nina maono Jehova atatubariki. Nani atakayekuwa anafungua buti yangu anatolewa sukari hapo kama sio wewe? Praise the name of the Lord. Ndina vision Ngai nĩakandathima, no ũcio ũkarĩaga indo ciakwa akorwo tiwe, na vile umetulea na shida. Kamwambia mama, hakuna mahali unaenda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nilikuwa nimeenda crusade ya Muiru, nikaona vile anaombea watu na Wairimu. Nilianza na maombi ya Wairimu. Hata sikuwa najua kuomba sana, maana wakati huo ndio nilikuwa tu nimeingia kwa makanisa ya kiroho. Lakini niliweka rosary chini, nikaomba vile nilikuwa naona Wairimu wakiomba Uhuru Park, alafu nikamalizia na ya Muiru. Bwana asifiwe. Nilijikuja hivi kwa kitanda ya mama yangu. Mnakumbuka vile Muiru alikuwa anaomba zamani? Nikajikunja hivi nikainama hapo. Nakwambia nilishout. Ile maombi mama alikuwa ananiambia tuna shout. Alafu nikamwambia, nikaiambia hiyo pepo, come out. Amen.
Nikaiambia mara tatu na nikaambia mama, simama na uanze kutembea, toka kwa kitanda na uanze kutembea. Alafu nikamshika vile nilikuwa naona mwili wakishika watu. Imani ni kufanya kile huku anafanya, tembea, tembea, tembea. Mama yangu akapona na akatembea na mpaka wa leo anaishi. Praise the name of the Lord. Wakati mama yangu aliona vile Mungu amefanya, na wakati huo wapendwa, nilipokuja Nairobi baada ya kuingia makanisa ya kiroho, nikajazwa na roho, nikaanza kuongea vitu zingine mtu haelewangi. Rima shatala baburina she. Sasa ninaongea lugha nyingine, mama anashindwa, huyu si kuacha amesoma hii lugha ametoa wapi? Bwana asifiwe. Mama akapona. After mama kupona, Bwana asifiwe, mi nikarudi Nairobi. Baada ya kurudi Nairobi, mama crusade ikakuja, watu wakaja kuhubiri vile wanaendaga door to door. Mama akaokoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati mama yangu aliokoka, nilimpata kwa nyumba siku moja. Nilikuwa nataka kusema nini kabla sijafika hapo? Ya kwamba watu wanakudharau kwa sababu hawajaoja wewe ni nani. Praise the name of the Lord. The year 2023 kuna kiondo Mungu anaenda kufanya na utaheshimika. Lazima utaheshimika. Hiyo madharau yote mama alikuwa nayo ilimalizwa na hiyo maombi. Akaona hii maombi ananiambiaga ni ya wanafiki, kumbe hii maombi ya wanafiki inaponya watu. Kumbe hii maombi inaweza ondoa uchungu. Kumbe hii maombi, hey. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako haijalishi vile wanasema. Mwambie this year watajua wewe ni nani. Bwana atukuzwe. Sasa nilikuwa nasema hivi. Siku moja nikaenda nyumbani. Nilipata mama akiomba. Na nikampata kwenye ukuta anaomba. Na anaomba na sauti kubwa. Alafu kugeuka mara alikuwa anaichekelea, aliambia na mnalialia mkiomba. Nikaona aki amejaa machozi huku. Alikuwa ananiita mnafiki. Bwana asifiwe. Ngimuuria atĩrĩ, Ngai, Ngai mamu onawe watuĩkire hinga. Yaani ũhoyaga ũũ mahoya ma mahinga. Ukianagĩrĩra nginya we wachana na mimi. Sikuwa ninajua kile nilikuwa ninasema. Praise the name of the Lord. Nishaonja utamu wa huyu Yesu na nikauelewa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mwaka huu wa 2023 nataka nikuambie hata wale ambao hawaja kuelewa muda mrefu watakuelewa this year. Maana kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Praise the name of the Lord. Sasa injili yetu ilikuwa hivi ya kwamba shaitani onegurukia ndekũrũgamia mũbango wa Ngai, hatasimamisha mpango wa Mungu. Kile Mungu amepanga kufanya, Mungu atafanya. Praise the name of the Lord. Haya, ushuhuda mwingine. Mimi nahubiri na mashuhuda na ni yangu. Praise the name of the Lord. Mimi nilikuwa vijana wale ambao wanavaa suti na tai, vijana wale wanakaa vizuri, wenye wanajua kuvaa, kukula, nini na nini hivyo. Sasa nikawa ninauliza, kwa nini vijana huanga wanafanya pre-wedding wakifanya harusi? Kwa nini mtu hawezi tumia akili, amen, afungue account kitabu afike kuoa awe anawekeza asije akasumbua watu? Na nikaenda pale Banana, mimi nikafungua account nikaanza kuwekeza. Mimi ni kijana mwenye akili, nikawekeza nikawekeza. Wakati wangu wa kuoa ukafika, nikampata mpendwa mke wangu ako hapa, Bwana asifiwe. Nikampata, na wakati nilienda kwao nikapanda Ithige kwanza, akili zikaniambia hauna nyumba kule ushago, kwa hivyo enda withdraw zile pesa uende uje jenge kwanza. Nikaenda nika withdraw zote, kaenda nikajenga. Nilipomaliza kujenga nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi, Mungu akaninenea, kaniambia, Mûirûrî, anza kushukuru maana kazi yako imeisha. Kwa nimebakisha 2 weeks ili mwisho wa mwezi ufike. Bwana asifiwe.
Na kwa maana nilikuwa naombea ile familia sana, ilikuwa imeniajiri ni hapa Runda, ilikuwa naiombea sana. Mungu akaniambia na uambie huyu mama yale mambo umekuwa ukimuombea ndio aweze kuendelea na maombi, maana time yako imeisha ya kazi. Kaenda nikamuita yule mama nikamwambia, wakati nilimwambia akaniambia hapana, mimi Baba Jerry hajaniambia atakuvuta kazi, na Mûirûrî kazi yako imekuwa nzuri. Praise the name of the Lord. Kamwambia na mimi ninasikiaga na huko biguni, nasikia kazi yangu imei. Kaniambia hapana, icio yondo muiguaga wachana nayo. Nikamwambia na uombe kwa sababu ya ABCD. Bwana asifiwe. Sasa huyo mama alikuwa anakaa siku mbili ananiita, Mûirûrî toka, ninakuja. Saa hiyo ako kwa gari ninaenda hapo, ananiambia hebu niambie vile uliniambia. Ninamwambia, aliniambia hivyo mpaka nikaboeka. Siku mbili ikiisha, Mûirûrî toka. Hebu niambie. Amen. Hakuomba, alikataa maombi kabisa. Haya, wiki mbili zikaisha. Mzee wakati alikuja kutulipa, aliniambia Mûirûrî, mimi ninaona pesa zangu zimepungua na nitawasimamisha kazi ukiwa mmoja wao. Halo? Na akaniambia nenda unihesabie surface ya miaka yako, takulipa yote. Mzee akanifuta kazi, na nilikuwa tu nimeenda nimepanda Ithige, sijaenda kupeleka mahali. Praise the name of the Lord. Kazi imeisha. Ilipoisha, na ukumbuke pesa zangu zimefanya nini? Zote nimejenga, sina kitu. Nikavutwa kazi, alafu Mungu ali make sure zile suti zangu zote na viatu nilikuwa ninaringa nazo, nilikuwa navaa zile viatu zinaambia Mungu oriokuo. Unajua hizo viatu zinaitwa sharpshooter. Bwana atukuzwe. Oriokuo Mũrungu niguo. Bwana asifiwe. Kavutwa kazi. Sasa nilipoangalia nikaona gũkũ nĩ kwĩgũrũkia gwa shaitani. Maana sasa hii ni harusi iko mbele yangu, hii ni mambo yako mbele yangu, na sina mtu wa kunisaidia. Sikuwa na mtu ambaye ninaweza enda kwake nimwambie nisaidie. Kwa sababu ya nini? Mimi nilikuwa kijana mwenye kupenda wasichana, kuoa. Bwana atukuzwe. Na kuna wengine nilikuwa nimechumbia hapo mbele. Sasa kuna mmoja ambaye nilichumbia na tukakaa naye 2 years, kampeleka kwetu, akajulikana kwetu, kajulikana kwao mimi, na tukapanga siku ya kwenda ili tuweze kupeleka mahali. My friend, baba yangu akakuja kutoka Murang'a na wazee. Mama yangu akakuja kutoka Kinangop na wamama na waru na marigo. Msichana alinikataa Thursday jioni. Hello. Thursday jioni. Na hakuna simu ya kusimamisha wazazi, hakuna simu ya kuambia watu vile kunaenda. Saturday wakakuja. Walipokuja nilijaribu kupanga. Unajua kuna mambo mengine lazima upange. Nilipanga kauongo mpaka kakaingia. Kaambia kwenye familia kuna kitu ilitokea na ikasemekana udhoni haiwezi endelea. Lakini baba yangu aliponiangalia akaona huu ni uongo. Unajua wazee hujua mambo. Baba yangu aliniangalia hivi akaniambia, we ndugatukueta ciana. Bwana asifiwe. Kaniambia tuambie kile kiliendelea. Kamwambia ndivyo kuliendelea. Akaniambia hata wakati utapata mwingine usiwahi niita. Umeigua? Sasa nimepata mwingine, baba aliniruka. Mama naye kwa sababu ya vile walikuja na maviazi na whatever amekasirika. Amen. Kwa hivyo wazazi wamenitenga. Sasa niko peke yangu kwa njia. Kwenda kumwambia baba akakataa. Kaniambia ndakwirire wana ucio turutithagia ndũgũtũrutithia rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Lakini nataka niwaambie hivi, hata kama shetani alijitia wazimu, ona saitani egurukia. Praise the name of the Lord. Siku moja nilikaa chini nikiangalia, maana msichana huyo aliponikataa nilienda town. Ile pesa nilikuwa nipeleke udhoni Saturday hiyo, na ile nilikuwa nimepewa na watu. Najua kuna watu kutumia mbele. Amen. Buge ukia mwenzako mwambie tafadhali nikikuitia fundraising, kama ni ya Sunday unanitumia Thursday. Praise the name of the Lord. Mundu agwita muneage mbere mwathani arogocwo. Maana sasa wale wote ambao nilikuwa nimeita walinipatia mbele, wale ambao walikuwa wanipatie hiyo Saturday Ndio walikataa nazo, maana mambo imebadilika. Lakini kuna wengine walikuwa wamenitumia. Nilienda town nikanunua TV ya Philip na nikanunua betri mpya, maana mahali nilikuwa nakaa hakukuwa na stima. Sasa hii TV nikiona TD Jakes anaongea neno linanitia nguvu. Mchungaji mwingine anakuja hapo anaongea neno litanitia nguvu. Sasa nikiwa ninaangalia TV ndio niliona hii kipindi ya wanyama. Ninaipenda mpaka wa leo. Hata ukija kwenye ofisi yangu kule nyumbani, maana nina ofisi yangu, TV yangu huwaga inakaa sana kwa hiyo nini. Kama si mahubiri naona kipindi ya wanyama. Nikiona hiyo kipindi niliona nguo. Unajua nguo? Naitwa hipo? Ya, hiyo nguo. Nikaona vile kiko kikubwa. Na wakati huo nimefinywa na mambo, ninahitaji kwenda kwa wazazi kupeleka mahari ndio nipewe harusi. Sina chochote. Niliambia my God, sina kuitaga baba, sina kuitaga dadi, si vitu ni zako, si wanyama ni wako. Nikaambia Mungu, uza nguo moja tu unipatie pesa nifanye harusi na nitakuheshimu milele. Praise the name of the Lord. Wapendwa, I think ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 7 204 ndio nilifanya harusi, maana Mungu aliuza nguo. Wathani arogocwo. Sasa nataka nikwambie nini? Shaitani onegurukia ndangĩrũgamia mũbango wa Ngai. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nikwambia tukisoma maandiko nimemaliza Injili. Twende 12. Matendo ya Mitume 12. Nimalize. Ndenda nguonie kwĩgũrũkia gwa Saitani na ngwĩre ndangĩrũgamia mũbango wa Ngai in your life. Bwana atukuzwe. Hapa shetani alijitia uwazimu. Na Bible inasema ya kwamba akashika James, Herodi na akamuua. Na akaona watu wamefurahia sana vile ameua James, walikuwa ni mitume wa Yesu Kristo. Na akaenda akashika Petro tena akamweka ndani. Alikuwa anataka kuua Petro. Biblia inasema ya kwamba kuanzia verse 6 hata wakati, ama tuanzie verse 5, inasema ya kwamba basi Petro alikuwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petro alikuwa gerezani na ameshikwa kwa nini? Bible inasema ya kwamba hata Herodi, hiyo ni verse 6, hata wakati Herodi alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya malango wakalinda gereza. Verse number 7 inasema mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akamwambia Petro, akamgonga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Verse number 8 inasema ya kwamba malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Ukafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Verse number 9, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhania kwamba anaona maono. Sitaendelea na hii habari sana, lakini nataka kusema ya kwamba wakati Yesu Kristo alikuwa hapa duniani, mnakumbuka akiuliza Simon Petro, unanipenda? Kasema ndio, ninakupenda. Yesu akamwambia, basi lisha kondoo wangu. Kwa sababu ya hii. Alafu kuna wakati ule ambao mnakumbuka Yesu alikuwa anauliza watu wanasemaga mimi ni nani? Bwana atukuzwe.
Tumukumu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiwahi taka kujua vile watu wanasemaga juu yako, kama unataka maisha yako yawe mazuri. Maana ukiwauliza utashangaa, maana wengine wanasemaga wewe ni mchawi. Afadhali ukae bila kujua vile watu wanasemanga. Wengine watasema wewe ndiye unamalizaga nyumba ya your brother. Wengine watakwambia wewe ulikalia chapati mzee. Hebu ambia mwenzako usitake kujua vile watu wanasema. Praise the name of the Lord. Wengine watakwambia wewe ni devil worshipper. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo usitake kujua. Wakati mmoja niliuliza watu, unajua niliona Mungu amenitumia sana kwa miujiza na mambo ya ajabu sana. Nilikuwa natoa hadi kachifu hivi, watu wanaanguka, watu wanaponywa, Mungu anatenda miujiza. Alafu wengine ninasikia Mungu ananiambia waambie waguze koti yako. Wakiguza koti wanaanguka, wanapona. Okay. Nilikaa mahali nikauliza watu, John mniambie, watu wanasemanga Thindigua mimi ni nani? Wakaniambia watu wanasemanga hizo hadi kachifu unaendeanga Mombasa. Bwana asifiwe. Ati ugiraga ngacibũ icio iria-inĩ Mombatha. Unafanya kazi na nguvu za kishetani, na hiyo ni majini unatupia watu ndio wanaanguka. Nikiuliza nilikuwa nimechangamka. Vile nilienda nikielezewa ndio uso uliendelea ku. Bwana asifiwe. Huyu mtu akimaliza nilikuwa nauliza kando megoma. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako achana na watu wewe. Praise the name of the Lord. Sasa Petro kuna jibu aliyompa Yesu. Akauliza watu wanasemanga mimi ni nani? Lakini Petro akamwambia wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia kwa sababu ya huo ufunuo juu yako nitalijenga kanisa. Amen. Na milango ya kuzimu haitaliweza. Kwa hivyo Yesu ameweka ahadi ama covenant juu ya Petro. Na sasa shetani naye ameshika Petro, anataka kumuua. Bible inasema amewekwa ndani ya gereza. Na Bible inasema atauliwa kesho. Lakini kanisa nalo lile Petro alikuwa anachunga likaingia kwenye maombi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi nawaambia hivi, kama hakuna kitu unafanyaga kanisani kwenu, fanya kitu na ufurahishe watu. Ndio wakati utaingia kwa shida, watu wengine wakuombee. Kuna watu hata hii church wanaweza tera, wanaweza kosa kuingia hata mwezi mzima na nisijue. Lakini kuna mtu hata kuchelewa na church, ninajuaga fulani amechelewa. Kwa maana huyu mtu kuna kitu anafanya kwa nyumba ya Mungu. Niulizie mwenzako, wewe ikaga atia kwanyu? Unafanyaga nini kwa church wewe? Hebu niulizie tumalize. Tamuurie kuria uthiaga wikaga atia? Makuya atia? Wanakujuaje? Haya, ni mukwaria, mtaongea. Ongea na mwenzako. Halo? Ni atia wikaga? Unafanyaga nini wewe kwa nyumba ya Mungu? Praise the name of the Lord. Wanakujua namna gani? Petro aliombewa kwa sababu walikuwa najua yeye ni pastor wao. Anarelease anointing, anawabariki na neno. Bwana atukuzwe. Siku moja niligojeka na nikawa nilikuja tu kuhudumu nikagojeka kiasi ya kwamba sikuweza kwenda nyumbani, na kwa maana nilikuwa na ofisi nzuri nikalala hapo. I remember one of my son alienda shule, alafu akatoka shule mchana akaja kaniambia, "Dad, nimekaa kwa shule nikafikiria ukifa leo kama hii, na wewe ndiye unisomesha na wewe ndiye unisaidia, ninaweza nikaenda wapi?" Kaambia mwalimu masomo haingii, wacha niende nikaombee daddy. Praise the name of the Lord. Akaja akaniombea, alafu alikuwa mchezaji wa keyboard, akachukua keyboard akaileta kwa ofisi, akaanza kuicheza cheza hapo. Bwana atukuzwe. Wakati alianza kuicheza cheza, nikamwambia haya, na ni kama ninasikia tune ninapewa, Nikamwambia hebu cheza tune inaenda hivi. Mungu akanipa wimbo huu unaimbangwa hivi: Ngoro yakwa nĩkenaga nĩ ciĩranĩro cia Ngai, ngoro yakwa nĩkenaga nĩ ciĩranĩro cia Ngai, tondũ kĩrĩa akwĩrĩire Jehova we nĩegũkũhe, tondũ kĩrĩa akwĩrĩire Jehova we nĩegũkũhe. Sasa chorus inasema hivi: Ngoro yakwa tiga guoya ona ũtige mathangania, ngoro yakwa tiga guoya ona ũtige mathangania, tondũ kĩrĩa akwĩrĩire Jehova we nĩegũkũhe, tondũ kĩrĩa akwĩrĩire Jehova we nĩegũkũhe. Bwana asifiwe. Wakati niliimbia moyo wangu, sijui kana kwamba unajua kuna wakati mtu anatakaga kujipatia nguvu. Huo wimbo nilikuwa naibia moyo wangu. After kuimba huo wimbo na nikaimba mwingine, nikapona. Praise the name of the Lord. Nikapona kabisa. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ushuhuda wa mwisho ndio nikuje kwa Petro tumalize. Wakati ambao tulikuwa pale chini, church ilikuwa pale chini, tukapewa notice ya 10 days tuhamishe church. Na church inaitwa structure. Huyo mtu alituambia muondoe hiyo structure hapo, hata si church. Praise the name of the Lord. Na usiwahi cheza na Mungu. Amen. Huyo mtu alikuja kwa ofisi mwenye kusimamia hilo jambo. Alipokuja kwa ofisi nikamwambia, mimi kuna kitu ambacho sijui. Kamwambia kwa mambo mengine yote Mungu huninenea, lakini hili jambo la kuhamisha church amenificha. Kaniambia hey, na tumekaa na wao miaka 8. Kaniambia hey, kwani mlifanya hii plot ni yenu? Hata mfikiriagi mtahama? Akaniambia that fast tutamwaga mawe kwa mlango ya church. Nikamwambia dada yangu, usijali, mimi kwangu sijapewa notice, Mungu ndiye amepewa notice. Nikamwambia Mungu anajua kile atafanya na church yake. Ninyi 31st jiandaeni na mawe mukuje mumwa, maana Mungu atakuwa amejipanga. Hizi siku ni chache kwangu, lakini si chache kwa Mungu. Alijipanga kabla. Praise the name of the Lord. Hallelujah. After hiyo moyo wangu ukainama, nikauliza Mungu, my God, nitabomoa kanisa mpaka lini? Nikamuuliza Mungu, unatakaje? Mungu akaniambia, nataka uende ukaniangalilie watoto yatima. Nikamwambia siku na watoto yatima ninaangaliaga nilikuwa nimeenda children's home ingine tulikuwa tunaangalia hapa Dandora. Kamwambia si nilikuwa Dandora? Kaniambia hapana, si hiyo. Enda children's home ingine uwanunulie chakula. Nilienda tarehe 24, kaenda nyingine inaitwa Neema, iko kule Kinangop, mahali panaitwa, ukienda Morogoro area hiyo, wale wanajua Kinangop. Tukaenda nikawapelekea chakula, wakaniambia naye Mungu akutendee vile unatamani na akubariki. Praise the name of the Lord. Niliporudi ilikuwa siku ya Friday. Saturday chifu wa hapa alikuwa na udhoni na alikuwa ameniita, nikaenda kwake. Akaniuliza na Mûirûrî, maana nilikuwa nimemwambia Mûirûrî, kunaendeleaje Pastor Mûirûrî, bado uwanja ulipata? Kamwambia hapana. Akaniambia hebu shika namba iko hapa, pigia huyu mzee na umwambie ni mimi nimekutuma kwake. Ana plot na hiyo plot najua anataka kupeana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kapigia mzee. Mzee akaniambia tupatane jioni. Tulipopatana kuingia tu tulikuwa na mzee Ian ako pale. Bwana atukuzwe. Halo. Kabla ya hiyo, wacha nirudi hapa kidogo. Nilikuwa nasema nini? Hakuna kitu kizuri kama kuwa na kitu unafanya watu wanafurahia. Amen. I have my sons here. Pastor Steve ako hapa Mr. Mbulu, Thomas na wengine walinichukua na huyu Eric walinichukua vijana kama watano hivi, wakanipeleka pale kwa hoteli ingine iko pale inaitwa Pelican. Kaniambia daddy, tunataka tukule lunch pamoja. Amen. Tukaenda. Mara nyingi ni mimi nimezoea kuwapeleka lunch. Siku hiyo wakanipeleka lunch. Wakati huu moyo wangu uko down. Meza zikaletwa zikawekwa hivi makuku. Praise the name of the Lord.
Pelican kuna kuliwangu wa kuku ingine inaitwa kuku motungo. Ni kuku imechanganywa na vitu mingi inaitwa kuku motungo. Aki ni tamu. Uko na pesa upite hapo. Pelican ni tamu sana. Wakaleta hiyo kuku ikaletwa tukakula. Ikaletwa ingine tukakula, wakaitita majuice tukakunywa. Hawa ni mastori tu tunagonga, lakini moyo wangu umeinama. Tukiwa tumekaa hapo, ndio sasa tulimaliza kukula, nikaona wamerudisha viti, wakaniambia, "Dad, tumekuita hapa ili tukwambie kwamba wewe ni mtu wa maana kwetu." Praise the name of the Lord. Na wakaniambia licha ya mambo yale unapitia, jua ya kwamba popote utakapoenenda tuko nyuma yako. Praise the name of the Lord. Na wakaniambia tunakuombea na dad tutatokea. Amen. He, waliniambia maneno mpaka nikamwaga machozi. Baadaye nikaona risiti wamechukua, nilikuwa nafikiria hata baada ya hiyo maneno ni mimi nitalipa, wakalipa. Mara ya kwanza tangu nilipokuja in the world. Praise the name of the Lord. Waka clear bill. Walipo clear bill, sasa ndio nakwambia kwamba hiyo Saturday Mungu ndio nilipigia huyo mtu mwenye hapa. Tulipoenda na akina Ian kwa huyo mzee, kuingia tu alituambia vile mmeingia, nimesikia Mungu ameniambia hiyo plot, hata kama mnataka saa hii, edeni muingie hapo mjenge kanisa. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Saa hiyo wapendwa, tumebakisha siku 6 watu wakuje wamwage mawe nje ya kanisa, but there is God in heaven. Hallelujah. Mimi nataka nikuambie, mahali shetani anafikiria atakuaibisha, Mungu atafika mbele ya aibu. Amen. Mungu atafika mbele ya aibu. Si yule mama ambaye alienda kwa Elisha, walikuwa wanataka kuchukua tutoto twake ati tukae watumwa kwa sababu wako na deni. Alienda kwa Elisha, Mungu akatenda muujiza. Walipokuja walipata mama na kibuda ya pesa, ameuza mafuta. Na nikio muona ahunjia makiendia maguta. Kwani mama aliambiwa na Elisha? Aliambiwa fanya nini? Na nyuĩ ũtũre mũhũra ahunjia atĩ nĩwendagia maguta. We, mafuta inauzwa, mtu analipa deni ya horo. Hebu geukia mwenzako muulize, ushainunua mafuta? Bwana asifiwe. Amen. Sasa wakati walikuja, mama tu aliingia hapa. Amen. Akawaambia, hebu nikumbusheni pesa yenu ilikuwa ngapi? Ile pesa mama aliwekelea kwa meza, walisuka wakaanza kusema, sisi hata unafikiria tunaweza chukua watoto wako? Tuwezi chukua, ni kusema tu. Wewe unajua mzee alikuwa rafiki yetu. Ngai egũkũrathima thũ ciaku iconoke. Wale wanafikiria utahaibika ndio watahaibika. Wakifikiria hauna kitu watapata uko nacho. Haleluya. Ndĩrathiĩ kwĩ Elisha ndĩtigĩte haha. Ndweke ngũhe wĩira wakwa. Si nimekwambia ninaoa. Sasa mimi na mke wangu tulikuwa mahasura. Mke wangu hana kitu na mimi sina kitu. Ni msichana. Siku hiyo ya Friday alienda kwa pasta mmoja aliyekuwa naongoza komiti yetu, kamwambia mpe 1500 akatengenezwe nywele, na mimi sijui akampatia. Wakati nilikuja jioni, Bwana asifiwe, mbele ya watu huyo pasta aliniambia kwamba we no menye nĩnengerire mũkaguo ngiri na maigana maigana tũu tũbahaca rũciũ, na aranjĩra mbele ya andũ, ananiambia mbele ya watu. Amen. Lakini kabla sijafika, nikitembea, maana komiti yangu ilikuwa Githogoro, kabla sijafika kuna mama tulipatana Warunda, akaniona akasimamisha gari akaniambia, Mûirûrî, ulinitia harusi yako, na kwa maana sitakuja, shika hii ndio zawadi yangu ya harusi. Hebu pigia Yesu makofi nikumalizie. Amen. Praise the name of the Lord. Wanaorara waseme amen. Haya, sasa amkeni tumalize. Praise the name of the Lord. Amkeni, niko karibu kumaliza. Hallelujah.
Sasa wakati huyo mzee alinidhararisha, aliniaibisha mbele ya watu. Kaniambia uto tubahasha mkipewa kesho kwa harusi tugatutung'urira hau mbere ya andu, nitoe 1,500, hakuna mahali mtaenda nayo. Na ni pasta. Kuna mapasta wenye madharau. Haleluya. Niulizie mwenzako, ushaipatana na mmoja wao? Na bishop alipatana na yeye. Bwana asifiwe. Nikauliza huyo mzee, pasta, kwani ilikuwa pesa ngapi? Akaniambia nilimpatia 1,500. Tuliachana jana nikiwa sina kitu, lakini kwenye barabara ili nisiaibike, nikapatana na mama akanipa 2,000. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na mimi niliingia hapa mbele ya watu nikamwambia, toa hapa pesa zako. Kaniambia hata nikusema tu nilikuwa ninasema siwezi fanya hivyo Mûirûrî, unajua kule tumetoka. Nikamwambia si mambo na kutoka, leta change. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndirakwira ndugaconoka. Kutoka leo beba hili neno, hutawahi aibika. Mungu hatakubali uaibike. Kabla aibu haijaingia, Mungu atafika na atende muujiza. Hallelujah. Sasa Petro wakati ambao alikuwa atolewe auliwe, Mungu akafanya muujiza. Kwa sababu ya maombi alitolewa ndani na malaika wa Mungu kimiujiza. Mungu atatumia malaika wake ili wakutoe kwenye hatari yeyote. Praise the name of the Lord. Kile shetani amepanga hakitafaulu. Kile wachawi wamepanga hakitafaulu. Na ndio maana uko hapa leo ili nitangaze kila uchawi umetumiwa juu ya maisha yako. Kuanzia leo hauna nguvu, hauna mamlaka, hauna uwezo. Wewe unaenda mbali. Wewe wachawi hawakuwezi. Madevil worshiper na majini haikuwezi. Jambo la mwisho ni ya kwamba hata magonjwa na maaccident haitawaweza. Amen. Na ninatangaza kuanzia leo mpate pesa mingi mpaka mlietee injili iendelee. Timugie na mabesha. Tera ũcio ũngĩthiĩ ũgĩe na mabeca we nginya ũrehere bishop mangi. Mwathani arogocwo. Ngai amũhe mabeca maingĩ. Amen. Na ndamwambukisha muujiza wa mabeca maingĩ, muujiza wa mabeca mengi. Bwana asifiwe. Hata wanaume wale wako hapa mnabebaga pesa na wallet. Mungu awabariki, isiwahi toshea kwa wallet. Amen. Wanaume wanabarikiwa, na mwanaume akibarikiwa huanga hakujagi pesa. Mwathani arogocwo. Tareke nguoni mũndũrũme angĩrathimwo wega, hũthĩra ici ndĩ nacio, ndakũnjaga mbia. Pesa zinakaanga zikiwa zimesimama. Ndio hata kama ni 200,000 utaiweka hapa na utatembea nayo. Mũraigua? Ngai amũro mũrathima mũtikana kũnje mbia rĩngĩ. Haleluya! Mungu awabariki. Amen.